Ukiulizwa mechi ya leo inafaa kuitwa mechi kubwa, utasema yes, ni kiwango cha mechi kubwa kweli kweli. Na ukiuliza leo ni jioni ya nini, utajibu leo ni jioni ya saluti ambayo imeamuliwa na Jenerali Moses Phiri kwenye mchezo wa leo ambapo Simba ameshinda goli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Hapa nipo na shabiki wa Simba, mimi naitwa Mlele J na mchukua matukio haya naitwa KB Pixel. Hii ni G&T Online TV, hatujawahi kuacha kitu. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh na kwaje?
Bwana, hongera kwa ushindi kwanza.
Asante sana.
Siri ya ushindi siku ya leo ni kitu gani?
Teamwork. Simba imecheza vizuri, Singida imecheza vizuri, lakini Simba imecheza vizuri zaidi ya Singida na ndio maana Simba imeweza kupata matokeo.
Goli la Jenerali Moses Phiri ndio limeweza kuamua matokeo siku ya leo, si ndio? Ni muda sasa kocha anapaswa kumwamini Jenerali Moses Phiri.
Ila kila kocha ana plani zake, kocha ana wachezaji, anafanya nao mazoezi, anawajua, lakini Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Mimi binafsi namkubali.
Okay.
Yeah.
Licha ya Moses Phiri, wakati mechi inaendelea kipindi cha kwanza kabla John Bocco hajatoka, kelele zilikuwa nyingi sana kwa John Bocco, lakini mwalimu hivi karibuni ameweza kumwamini mara kwa mara, anampa nafasi. Tatizo la John Bocco liko wapi?
John Bocco umri. Kuna muda anafanya vitu akili inataka ila mwili hautaki. Kwa hiyo umri ndo unamtupa mkono. Yeah, ni vizuri kuwaamini wachezaji wenye umri ambao unafanana na soka, ni mtu kama Baleke, Moses Phiri na wachezaji wengine. Yeah.
Siku za nyuma kulikuwa kuna malalamiko kwamba bwana kocha atuachie timu yetu, kocha mzee wa direct football pila lake bwana pila papatu. Maoni yako mpaka sasa hivi leo umeshinda, unaonaje pila la Robertinho?
Tangu mechi mbili, mechi ya mwisho ya kabla ya leo ilikuwa mechi na nani wale?
Kabla ya leo
Ya mechi na nani?
Simba ilicheza na Prison.
Na Tanzania Prison, yeah. Simba umeona imebadilika, sio Simba ile ambayo inacheza pasi mbili timu inapoteza, lakini sasa hivi Simba inacheza mpira, unaoona timu inamiliki mpira. Alafu mashabiki sisi tunataka timu ishinde. Yaani kocha ubovu wake sisi tunaona timu isipopata matokeo, lakini kama timu inacheza na mpira unavutia, bado kocha ana nafasi. Mimi binafsi Robertinho ana nafasi ya kuendelea Simba kwa sababu timu inacheza vizuri.
Kwa kikosi ambacho unakiona au kikosi namna ambavyo kinazidi kuimprove siku mpaka siku, tarehe 30 mwezi huu Simba atakutana na Al Ahly kwenye mchezo wa Super League. Unadhani kikosi cha Simba kitaweza kuwa na nafasi ya kusonga mbele kwenye mechi hiyo?
100% Simba anasonga mbele kwa sababu wachezaji wapo na kadri muda unavyozidi kwenda mechi na mechi unaona kiwango kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo kuhusu hiyo Super League sina wasiwasi. Ahly anapasuka. Yeah.
Mchezaji gani man of the match siku ya leo?
Kibu Dennis.
Kibu.
Yeah.
Kwa nini Kibu?
Kibu anajitoa, mchezaji ambaye anajituma kwenye kushambulia, anashambulia na timu inaposhambuliwa unamuona anarudi nyuma, ana mchango mkubwa sana Kibu Dennis. Yeah.
Tatizo la Simba Sports Club mpaka sasa hivi unadhani nafasi gani wanapaswa kuiangalia zaidi hasa kuongeza mchezaji?
Nafasi ya kuongeza mchezaji kwa mimi ninavyoona labda kiungo wa kati, namaanisha kiungo mkabaji. Kuna wakati timu inacheza unaona timu imezidiwa na viungo ambao tuliokuwa nao. Kiuhalisia Fabrice Ngoma sio namba 6 halisi na Sadio Kanouté pia. Kwa hiyo kama viongozi wanatusikia mashabiki, basi aongezeke mchezaji wa kati, nafasi ya kati namba 6.
Okay, nafasi ya kati namba 6 kiungo pale Simba waongeze. John Bocco sasa hivi ni umri, si ndio? Jean Baleke ndio striker ambaye anategemewa kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Moses Phiri bado hajapewa nafasi ya kuaminiwa. Kwa mtazamo, ipi nafasi ya striker pale mbele? Kuna haja ya kuongeza mshambuliaji yoyote?
Nafasi ya striker kuongeza mi binafsi hakuna, kwa sababu anachokupa Jean Baleke na Moses Phiri kinalingana, japokuwa Moses Phiri hajapata nafasi ya kudumu, lakini kwenye nafasi ya striker Simba haihitaji striker. Yeah, wachezaji waliokuwepo wanaitendea haki nafasi hiyo.
Klamo toka amesajiliwa Simba mpaka sasa hivi hali tete kweli kweli. Hali mbaya, majeruhi kila kukicha, akirudi mazoezini anaperform vizuri, majeruhi. Kuna haja sasa Simba kuamua maamuzi magumu ya kuachana na Klamo.
Hilo hapana.
Kwa sababu majeruhi ni sehemu ya mchezaji. Yaani mpira ni maisha, kwa wachezaji ni maisha yao, ndo kazi yao. Kwa hiyo majeruhi yanapotokea pia kuna sababu nyingi. Inawezekana pia mtu wa fitness wa timu inawezekana yeye ndio ana shida. Kwa hiyo kwa Kramo mimi bado naona aendelee kupewa nafasi kwa sababu majeruhi yapo. Juzi tumeona Inonga mpaka leo bado hajapona, Aishi Manula. Kwa hiyo kama ukiniambia Kramo pengine avunjiwe mkataba, pia naweza nikakuuliza kwa nini na Manula aendelee kuwepo. Kwa hiyo majeruhi yapo, majeruhi ni sehemu ya mpira kwa mchezaji.
Leo hii amekaa golini Ali Salim, mambo kidogo, hakuna makosa mengi mengi sana. Unadhani Ali Salim anapaswa kuaminiwa zaidi ya golikipa mwingine?
Ali Salim ni golikipa mzuri na unapoamini kwenye vijana, soka la leo linahitaji vijana. Ali Salim ana nafasi kubwa, yani anatakiwa aaminiwe kwa sababu Aishi ndio hivyo anaelekea ukingoni. Kwa hiyo Ali Salim, mimi binafsi Ali Salim na golikipa mpya mimi nampa nafasi Ali Salim. Ni golikipa mzuri sana na anapocheza unaona kuna na zile nafasi clear chance anaokoa, yuko vizuri.
Simba inakutana na Al Ahly, lakini hapa katikati kutakuwa kuna ukimya kidogo, yani kutakuwa hakuna mechi yoyote hapa katikati. Hii kitu itakuwa na athari gani kwa Msimbazi kuelekea mechi hiyo dhidi ya Al Ahly?
Athari zitakuwepo kubwa kwa sababu wachezaji wanahitaji mechi ili mradi wanahitaji mazoezi na mechi ili mradi wa perform vizuri kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo kama kipindi cha katikati hapa hakutakuwa na mechi, basi itawalazimu viongozi waweze kuarrange ratiba, timu icheze hata mechi za kirafiki at least 2-3 kabla ya kukutana na mpinzani mkubwa kama Al Ahly ambaye kwenye Afrika ameshachukua kila kombe. Kwa hiyo timu inatakiwa icheze mechi za kirafiki za kutosha, alafu tukaribiane na Al Ahly.
Tuna nafasi ya kuchukua ubingwa?
Ubingwa wa ligi? Kama kawaida, ubingwa msimu huu Simba Sports kama kawaida.
Hiyo haipingiki.
Haipingiki, haipingwi.
Wanakuita nani hapa?
Bana, mimi naitwa Prince Asmiro.
Okay.
Yeah.
Yes, nilikuwa napiga stori na Prince kutokea hapa maeneo ya kwa Aziz Ali ambako mimi Mlele J na mwenzangu KB nyuma ya kamera tulipata nafasi ya kushuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars, na mchezo huu umemalizika kwa goli 2-1. Ni bonge moja la mchezo. Asante. Nyuma ya kamera KB. Hii ni G&T Online TV.